Kurusumer, Kurusumer, wambashiranga musala shi, wambashiranga musala shi. Asikara titi, asikara titi, asikara titi, ndakowero walabira. Asikara titi. Wazee hoye, wazee hoye. Wamama mwa, wamama mwa. Muyanzire. Basi. Enjendere nanyo khule miesi chibili nekhaba obukhonyi bwenyu. Sikali kario? Nekhaba ekura. Sikali kario? Siku yakhola yokhumalilikha ndenyanga endi ebasabe ekura. Babolelakho kanje kabili. Sikali kario? Nataka kukuambia kitu cha kwanza. Usingoje ukuwe na tai ukuwe kwa ofisi ndio ujiite tajiri. Usingoje ukuwe na masomo na degree ukuwe profesa ndio ujiite tajiri. Usiseme ukiwa na mali wewe ndiye tajiri. Ukiwa na kitambulisho, ukiwa na kadi ya kupiga kura, wewe ni tajiri. Unaandika mtu kazi na unavuta mtu kazi. Mimi mwenye niko hapa, ingawaje ni siasa, lakini utanisikiza kwa dakika hizo 10. Ukitoka hapa umejifunza kitu moja. Mimi nasema hivi, mimi mwenye niko mbele yako natafuta kazi, wewe ndiye tajiri wangu, nataka uniandike kazi, na hii kazi naomba sawa. Nataka usikize historia yangu ya kuwa MCA West Kabras, mara ya kwanza 2017, mara ya pili 2022, na nilifanya kazi nikakuwa re-elected. Hiyo ni history, kama itakufaa itafaa, unipatie kura. Mimi niko mbele yako, wewe kama tajiri, naomba uniandike kazi. Utasikia kunyenyekea kwangu kwa mazungumzo nikisema, kama wewe tajiri, naomba uniandike kazi. Kama itakufaa itapata, unipatie kura. Mimi niko na maono, maono yangu kama itaambatana na yako, kwamba ukiniandika kazi, mimi na wewe maisha yetu itakuwa mzuri, na watu wa Malava itabidi unipatie kura. Ndio maana nasema Malava inataka experience, haitaki experiment. Mimi nimekuwa MCA, najua ile kazi MCA anafanya. Ile kazi na kuomba ya ubunge, kama hutanipatia hiyo kazi, hawezi wanajua kufanya kazi. Nipatie kazi, najua shida za Malava. Mimi nimezaliwa hapa, nimekuwa kwa system ya uongozi, najua mahali nitaanzia na mahali nitafanya nini, nitamalizia. Mheshimiwa Malulu alienda, mimi aliweka mikakati yote akiwa kwa serikali. Mimi nitahakikisha hiyo mipangilio yake, miradi yote nitafanya nimalize, ndio nianze yangu kwenda mbele, na nitafanya bila mapendeleo yoyote. Nauliza nyanga, mimi niko kwa interview, wewe kama mkubwa yangu, mimi niko kwa interview, nisikize. Kuna wengine pia wameongea, wanaomba hii nafasi niko nayo, wewe mwenyewe ujiamulie kiongozi ni nani. Mimi kazi ya MCA najua MCA anafanya kazi gani kwa grassroots. Mimi ile kazi na kuomba ni ya ubunge. Bunge analeta maji, bunge analeta stima, bunge analeta barabara, bunge anaangalia ukulima, bunge anaangalia afya, bunge anaangalia security, bunge anaangalia masomo, bunge anaangalia maji. Hiyo yote najua. Lakini nataka kubadilisha siasa ya Malava. Naweza kuja niseme hoye nipatie kura na niende, lakini mimi nakuhakikishia, niamini, unipatie nafasi, nitatembea kila mahali vile nimetembea, nikiona shida mkinisikiza na mimi nikiwasikiza. Nitarudi kila mshirechero shadachendamo nenditsane khwikhala khwikhala khuruna nabuli mshirechero shisho.
Khukhole shindu shabalanga mulusungu public participation. Nyinyi wenyewe mtoe maoni. Mimi nitakuja na karatasi mshironjero chicho chilia, nitaandika 1 2 3 4, na kwa Kiingereza tufanye kitu inaitwa priority. Nini nitatangulia kufanya? Naweza kukupatia maji, kumbe watoto hawasomi. Naweza kupatia mambo ya masomo ya watoto na wale walisoma hawana kazi. Naweza kuangalia mambo ya maji, barabara ya kupeleka hospitali ni mbaya. Ni kuangalilia mambo ya barabara, kumbe stima haiko kwako. Okonyolanga omushera alabebanga ari shirima shimunzu muno shemanyire mu musakhulu alafana mushiro tawe. Sikali kario bashere simulayanga nobona mwabasi onana mushirima onana basakhulu tawe. Mimi nataka uone mzee kama taa inawaka. Unauliza nyanga bashere simulambe kura nimubola muri mulana simwananga mwananga nende roho indala hata kumukuru simwananga. Kwa hiyo mambo ya stima nitaangalia nihakikisha ya kwamba hata nyumba ya nyasi imeingia stima. Kama ni maji, hata nyumba ya matope ya utongo nitahakikisha kwamba pipe imeingia, umepata maji. Mambo ya security nitashirikiana na nyumba kumi, administration yote, machief mpaka polisi, muishi kwa usalama. Unauliza nyanga. Mambo ya masomo sitaangalia klasi ya CDF peke yake. Nitaangalia mtoto wako kwa klasi anasoma namna gani, mwalimu anamfunza namna gani, na wewe mzazi una play role gani kwa mtoto kusoma. Tukiunganisha sisi sote kama kiongozi, majibu itakuwa mzuri. Bana kwenda anakuna kuosa nyana kuna kumbe kura kweli. Simbajaranga. Mimi naambia nyinyi wenye wako hapa ni walemavu. Mlemavu ukimpatia jump start anaweza ishi maisha mzuri. Nitawaweka pamoja, nifanyie nyinyi empowerment, bado homa nende power kidogo kidogo, ndakishendi kwa maisha kenyewe weni. Mama wajane hapa muko, mama wajane muko, mimi ndio nitakuwa bwana yenu, mmedharauliwa sana, lakini mnihakikishie kwamba nikiwa bwana yenu, ile koti nitaleta kwa nyumba yako niweke kwa msumari, mwingine asikuja kuweka. Unasikia? Kwa sababu sitaki mpango wa kando. Wamama mnakuwa na mpango wa kando kweli? Waseni wanakuwa na mpango ya kando. Si waseni wana mpango ya kando? Hawa sasa wanaendana na nani mpango ya kando? Kubelala. Mimi nitahakikisha kazi nitawafanyia yote kama sitawaifanya kazi siku nyingine. Sitaibisha wakubwa wenye wako hapa wananisaidia ili nipate nafasi. Unauliza nyanga. Siasa haitaki kisirani. Mimi mwenye nimesimama hapa, mimi nimekuja kama Ndakwa na nyenyekea mbele yako kukuomba kura na nasema maneno yangu. Sawa. Abantu benzanga zari manzo kumemera Ndakwa wamera, Ndakwa wamera. Omushere wanje niyo manya manda mera ko. Noto huoya bashere otukhanga khulola omukhana wakhamwingisia mwibox obolakho kwomusiani undi kweli. Sobola takako. Mimi nasema yangu na siasa yangu ni ya sera. Siasa yangu ni ya matumaini. Siasa yangu sio ya vita. Siasa yangu sio ya fitina. Siasa yangu sio ya propaganda. Siasa yangu ni yomulembe. Nauliza nyanga. Siasa yangu haitakango umemsubunyi obunyishi. Oyo unyola tokusakhulu kuchelele munzu wakhakukopela ezimena khusoko wakhafumula yabusuma nukulya kulakhumemulanga. Olakusafyanga makhono kutsie kukone kulakhumemulanga. Olosyanga efindu kuletsanga mubedroom kulakhumemulanga. Notsia mubedroom olanyola omwana kweli. Abantu bene abamemisi bamwemenua, kazi yao ni matusi, hawana agenda, hawana hata network. Sawa, msiwapatie nafasi kuongoza.
Chama cha UDA ndio chama tawala kwa sababu kina serikali, kiko na president na kiko na maendeleo. Huku kwingine hawana hata network ya kupata candidate wa president. Sawa, hawana maendeleo, hawana agenda, hawana hata serikali. Bado ndio wanatafuta serikali, hata wajui watapata wapi. Sasa hivi wanakuambia Ruto, Ruto, Ruto. Sasa hivi mnatafuta kuweka Ruto kwa kiti ama mbunge wa Malava? Hawana network, wamesahau, wanaongea mambo ya 27 Ruto. Hawaongei mambo ya Malava. Mnataka mbunge wa Malava? Wa Malava. Kwa hiyo ndio najaribu kuambia nyinyi muende ndabarebange ndiko wabakabula obusuma netsisaka neina balakhabanga etsihwi olecheni yena simuli abachesi ndabarebanga ndiko eisinje sifwilanga mumabere nomba ifwilanga mucho. Raila Amolo Odinga alikufia kwa serikali, alijua utamu kwa serikali, hakuwa kwa opposition. Wewe ni nani unataka kusema unajua opposition? Unauliza nyanga. Kwa hiyo mkwe werevu. Mimi nataka kumaliza, ninaomba tarehe 27.
Timu vijana, timu wazee ria, wazee ria, mirembe bandu bemalava, mirembe handi, mirembe cha Ndakwa, mirembe cha mbunge. Mimi nishaongea na wamama na wanajua vile tunapanga Thursday. Tulisema ni kura kwanza, chai baadaye. Si tulisema hivyo? Makofi kwetu. Bandu beru bemalava, Imalava ni munyi i constituency ingali sana Kakamega. Izende mukhana mukakamega ndula ikolomani mshangala. Na kama viongozi wa Luhya tumekuja pamoja, tumesema kwenda mbele siasa yetu itakuwa siasa ya maendeleo. Ndio maana niko hapa, mimi ni ODM. Oparanya yuko hapa, yeye ni ODM. Nabii yuko hapa, yeye ni ODM. Umesikia wengine akisema ni DAP. Umesikia hiyo? Kuna eneo muangalie muone hawa viongozi wameruka kichwa ama kuna kitu wanafanya. Na ningependa kuwaelezea hakuna haja ya kingine yoyote ya kwenda mamlaka isipokuwa maendeleo, si ndio? Sisi kama wabunge tulienda tukaona rais, tukamwambia tunataka kuona maendeleo Western Kenya kama ile maendeleo iko Mlima, kama ile maendeleo iko Rift Valley, si ndio? Hii barabara mnaona imeanzishwa hapa, ilianzishwa kwa sababu tulisema tunataka barabara Western Kenya, si ndio? Na hiyo barabara imeletwa wapi? Malava, si ndio? Lakini itaenda isaidie Kakamega mzima. Sasa tutapiga kura tena tutoke kwa hiyo vitu. Tutafanya kitu kama hiyo. Sina mengi ya kuambia, ningependa kuambia na muyanza nukunye mukhubiri Ndakwa ekura. Wale watapigia Ndakwa kura nionyesheni mkono. Wale shendana mkono chosi ta, wale watapigia Ndakwa mkono. Asanteni sana.
Muli banju, muli banju, bano banju, sinoje Malava, muulolinyala, mirembe, mukeza nokumikuli mirembe kyomwami Ndakwa, muliwo, mucheba mwecheba, mucheba mwecheba, mukine, asubuhi, saa 12, munyoko khubira nikura, mukhubira nikura, Ndakwa, Ndakwa, yemukhubire kura, omwami afumwe. Unaona Ndakwa kura, nataka nione wale watapatia Ndakwa kura, tingiza mkono, tingiza, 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 tingiza. Basi mimi niko na neno moja tu la kusema, shukrani watu wa Malava. Enyewe nyinyi ni watu wa maana. Tumetembea, tumeomba kura na Mheshimiwa Ndakwa, sijapata vurugu. Vijana hongera sana. Siku nyingine mkikuja na Baholo nitawapatia msichana free of charge. Sikanikacho au vijana ni wangwana.
Wametembea na mimi, mtu akileta nyenyenye, wao ndio wananisaidia. Vijana hongera, wamama nyinyi ni kundi kundi, tumekuwa na nyinyi, nimefurahi. Ile imebaki tu Thursday, amuka vile mmesema hakuna chai kwa mzee, lakini si kwa ubaya, mgonge kura ya Ndakwa, Ndakwa apite, alafu rudi nyumbani, si ndio? Cha mwisho, vijana tulinde kura yetu. Asubuhi wanapopiga vurugu hakuna, tulinde kura yetu. Lakini cha muhimu zaidi, vijana mlindeni kura baada ya kupiga kura, na tuamkie asubuhi tupige kura ili Ndakwa awe mbunge 20 tarehe 27 on Thursday asubuhi. Cha mwisho, watu wameimba, haswa watu ya Western, kwamba unity, unity, unity. Unity yetu iko hapa. Mheshimiwa Musalia ako hapa, Mheshimiwa Wetangula ako hapa, Mheshimiwa Oparanya ako hapa. Mimi na Nabii ndio tunafuata, sisi tuko hapa. Mwingine yuko wapi? Kule ako peke yake. Kwa kutembea peke yake, wacha atembee peke yake. Ukienda Likuyani, tuko hapa kwa serikali. Kuja Lugari, ndio huyu hapa Mheshimiwa Nabii ndani ya serikali. Teremuka chini, mimi niko hapa ndani ya serikali. Across Shinyalu iko ndani ya serikali. Ukitaka kujua mtu ni nani, angalia rafiki yake. Huyo jamaa kama anatembea peke yake, tumwambie pole. Malava, watu wa Malava wanakula na watu. Umesaidia mimi napata barabara hii ikipita ikienda na Makono. Bila nyinyi watu ya Malava, mimi siwezi simama niseme nilipata barabara. Ni watu ya Malava mmenisaidia. Mnakula na sisi, pia sisi tunakaa na nyinyi. Tunasema asante. Thursday tuamka asubuhi tupigie Mheshimiwa Ndakwa kura asubuhi ili tuweze kusonga mbele. Asanteni watu wetu, na mimi nawapenda sana. Nasema Bwana wa maana awe.
Savula. Asante sana Mheshimiwa Nabii na viongozi wote wenye tumekuja kufunga hii mlango na hawa Mlembe Mosi, Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Tumemaliza kampeni na tumeona missionaries na mercenaries, yaani watu watakatifu kama Ayub Savula Angatia, mtoto wa pasta mwenye alibarikiwa na akabatizwa River Jordan kule Israel, na tumeona mafisi kwa hii kampeni. Si mliona mafisi? Mliona mafisi na mliona missionaries. Leo tumeshika barabara moja, na hiyo barabara ni kuingia wote jamii ya Waluhya wa serikali ya William Samoei Ruto. Mko tayari? Mko tayari? Ukiangalia Oparanya yuko ndani, si ndio hivyo? Ukiangalia Moses Masika Wetangula yuko, ukiangalia Musalia Mudavadi yuko, Mheshimiwa Nabii yuko, Ayub Savula yuko, Mheshimiwa Ndakwa yuko wapi? Yuko ndani ndani ndani. Si Western is locked. Western is locked. Wewe huwezi kuja hapa unadanganya wewe ni mtu unaitwa Natembeya. Unajua Natembeya ni mwendawazimu. Kama unataka kwenda Mombasa, tembea tu. Ukifika Matara hapa, nimefika Mombasa. Ukitoka hapo ukija Malava hapa kwa soko unasema umefika. Ule Natembeya, you are a government figure. Pana kuja danganya watu wa Malava ati wako kwa serikali. Wewe ni governor. Si governor yuko kwa serikali. Wacha kuja kudanganya watu hauna serikali. Yeye alinde serikali yake ya wapi ya Trans Nzoia na Trans Nzoia. Sio hivyo? Akitembea hapa mwambie yeye ni fisi apotee. Sio hivyo? Fisi nyingine ya pili ni Khalwale. Unajua Khalwale ana hata clinic. Khalwale anazalisha mama kweli? Mama mimba hapo ukiambia Khalwale ndio daktari ya kuzalisha, wewe utaamini kweli? Mtu amekunywa chang'aa mpaka kichwa yake ni matusi tu, anaweza kuzalisha? Huyu ni daktari fake, sio hivyo? Ile naomba watu wa Malava msikubali mafisi itembee hapa tena. Si bado tuna 24 hours, 48 hours for election. Hiyo fisi ingine inaitwa Malala. Nani anajua hata penye anatoka? Mnajua penye anatoka? Si mheshimiwa wetu ndo kabla hajaaga alisema Malala ana kiuno kubwa kama ya mwanamke.
Ikitoka hapa kwa Ruto ikuje hapa. Kama ni Oparanya ni sawa, kama ni Wetangula sawa, kama ni Musalia. Na tarehe 27 mwezi huu ni nani mnapatia ubunge? Hebu nione kwa mikono, nani mnapatia ubunge? Unajua watu wa Malava, watu wa Malava, niwaambie ukweli, ule mrembo uko naye kwa kitanda na ule mrembo uko kwa soko huko saa 8 usiku, ule unaweza patia mimba ni mgani? Uko naye. Sasa mrembo ni nani? Mrembo ni nani? Asanteni sana, Mungu awabariki.
Sasa mambo ni namna hii. Kuna timu ya maendeleo na kuna timu ya ukabila ya matusi. Halo, kochi wa timu ya maendeleo anaitwa Musalia Mudavadi. Team manager anaitwa Wycliffe Ambetsa Oparanya. Technical director anaitwa Moses Wetangula. Golikipa ni Caleb Sunguti. Nambari 2 Caleb Burudi. Nambari 3 anacheza Geoffrey Sikolia. Nambari 4 Bruce Shivakale. Nambari 5 ni Job Manyasi. Nambari 6 Ahonya Kibet. Nambari 7 Kevin Maelo. Nambari 8 Kangwana Chibuche. Nambari 9 David Ndakwa. Nambari 10 Ronald Shimaka. 11 Rani Jeni. Timu ya matusi, golikipa Eugene Wamalwa. Nambari 2 anacheza Matiang'i Kasianga. Nambari 4 anacheza Justin Muturi Tura. Nambari 4 anacheza Edgar Busieka Sieka. Namba 5 anacheza Cleophas Malala Lala. Nambari 6 anacheza Khalwale Mulwale. Nambari 7 anacheza Kalonzo Musyoka. Nambari 9 anacheza Seth Panyako Manyeko. Nambari 10 George anatembea tembea. 11 ni Lazaro Likeleleni Malala. Mpira umewekwa katikati. Refarii anaangalia pande hii. Anachukua pale Ahonya Kibet. Anampatia Kevin Maelo. Maelo anamchenga mzuri. Anampatia Ahonya. Ahonya anampatia Chibuche Kangwana. Kangwana anampatia Ryan. Ryan anakwenda. Anampatia David Ndakwa. Ndakwa anacheza. Halo! Golikipa anasema imeingia. Eugene amelala kushoto, mpira umeingia kulia. Anaweka mpira katikati. Cleophas Malala na mpira. Anampatia Khalwale. Khalwale anaanguka chini. Anakimbia mpira pale Manyasi. Manyasi na mpira. Anamjenga Busieka. Anamjenga Malala. Anampatia Maelo. Maelo kwake Bruce. Bruce kwake Sikolia. Sikolia kwake Ndakwa. Ndakwa anataka. Anachukua kichwa. Weka wimbo wa Oparanya. Tulete Oparanya. Tulete Oparanya.
Amaofu na manji. Amaofu na manji. Nemulola kwendi nembola musheo. Sawasawa. Mwamanya Oparanya. Kabisa. Unoloba mwini Oparanya ano. Kila mtu. Buli muntu wamanya ano Oparanya. Endi nenyu. Abandu Bakabarasi. Abakabarasi abandu ba Malava. Tumanye vile wakhola ekasi nenyu. Emika 10 kendela no gavana. Si mnajua hiyo? Tulifanya kazi. Basi. Wacha nimwambie historia yangu. Mimi mwenyewe tangu niingie kwa bunge nimekuwa opposition. Wakati niliingia bunge nikiwa mbunge wa Butere, miaka 10 nilikuwa opposition. 2008 wakati nilichaguliwa kama mbunge, Waziri wakati huo. Nimekuja hapa kuwa gavana wenu, lakini nimekuwa opposition. Tulikuwa watu wa ODM wakati huo, wakati nilikuwa hapa gavana. 2022 mimi ndio nilikuwa na kampeni hapa, watu wa ODM, watu wa Azimio, nini nini. Nikaendelea hivyo, mnajua ile ingine iliendelea vile iliendelea. Sasa njaa njaa, tukaanza kupika sufuria, njaa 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 njaa, nikawekwa kitu kwa mdomo, nikakaa kwaya, silinyamaza emkati ingia liko leo pei mama nyo pale yaro ndio pei bana betu. Siasa ya opposition ndio siasa rahisi kabisa Kenya hii, kwa sababu mimi nimekuwa huko kachiro bolanga kama bandu bawulira omanyanga bandu bano fees ni banyasija bitogo nengia mbunge mne mukhabile school fees buli mundu na runjirungwe school fees mu school. Nengia parliament nemurere ilamu, nengia parliament nemurere amatsi okhulai ofeifula. Ni siasa rahisi kabisa, kwa sababu mimi nimefanya hii miaka yote. Nimeingia serikali, lakini kirokuinjira kirungi nenjira kandi mulyango kwenyuma. Timuulilanga kachira yali siasa yekweta, yali government yekweta. Lakini kabla Raila akufe aliniita, tukakaa na yeye na akaniambia, Oparanya, naona watu wetu wanapata shida. Miaka hii yote nimekuwa siasa ya upinzani, na mimi nimesimama kura ya urais mara 5, sijapata hiyo, nisaidie watu wangu. Naona sisi tuingie serikali ndio watu wetu waweze kupata maendeleo. Ndio tukafanya nini? Nikasema hapo, kama umeangalia na umepima, basi tufanye nini? Tuingie. Bahati mbaya Raila ameenda, lakini ametuacha wapi? Tutoke au tukae hapo? Naona wale wanasema Oparanya ukae hapo, nione wale wanasema na mimi, wale wanasema nitoke, mnataka nikae hapo? Nemanyire ninyo abandu banje echenji yabonu chemulia timwamanya muliki Oparanya yamutendanga timumanyire mulio. Basi hapo ndio niko na mimi. Lengo langu la kwanza ni kuona ya kwamba hii constituency wakifanya division mpaka hiyo constituency ngapi? Sasa opposition italeta constituency mbili hapa Malava. Mumbole lamo abana bandikwa Collins East kandi abandu bandikwa West. Chumba munyole dapo okuchira constituency zino uno murebe lu uno murebe lui okubura kwina kuserikali okubura kwina. Siasa ya upinzani ni rahisi, wanaweza kuja hapa waongee. Leo nimeona mwingine anasema ati rais anapanga kuleta majambazi hapa. Jameni, rais mzima anaweza kupanga kuleta majambazi kutoka Nairobi aleta hapa kwa sababu ya mtu mtoko indukusi. Mwamanya indukusi eyitera buye siasa mabaka ndiko bolanidina bindukusi bolanga rais atatoka kule Nairobi balete majambazi hapa. Ni rais hana polisi, hana army, hana GSU, ndiye aleta hapa majambazi. Tuone sababu mtu anaongea ujinga nombe meanga. Lakini ukiwa hapo, ukiwa kwa opposition, hiyo ndio siasa rahisi. Bomanyire Ubolanga khu rais huyu. Nobola khu rais, ubola mbu rais abetsanga khu radio nakhulira ndio. Yani rais alindanga mba wewe obola khu radio naulira. Na makhuwa ka rais na manji. Kho abana be, esie mwamanya, wenzile, weserere, amalayi kaliyo, khulalia nini. Kala matinyu, nengalusia nokhubola katinyile, khandi khwichenjule. Nomba shomuwulilanga? Nomba nimuwulila olumarama lwanje luno? Olumarama lulukabala ni kimoja tu. Bulano, mumanyire amakhuwa kandakhola mukari muno. Nenjichenda muno lano ndenye njende nende Ndakwa. Lwendi muserikali. Abene bali opposition nabo bakhubolelanga ebindu bya maendeleo bino na burenje biri. Nesie uli mu cabinet nende Musalia, abandu bengi, Western nzima, abandu bengi. Nokhubola opposition mwene ebindu byene byabola nakhola bulwena. Shomureba na bulwenjena. Owuliyo wuwo uno usinje ni wina? CDF yonyene. Iba CDF emba ndombakha ekorofa, ndombakha Malava Secondary. Iba CDF yonyene yakhenyalile. Ndekhonyera tsimilioni 30 khumbakha ikorofa iyi. CDF yonyene yakhanyala. CDF yakhombakha omwanda kwa mulolanga kuno. Bana befu, khwenya khukatanie. Nefwe khwamuwe, khwenya khuchendele alala. Kho khuyebwe heshima shinga abandu Baluya. Muwulilanga? Khwenya khuchendele alala. Nechachilile esie nepinyikha nimbola enjoina abashianje, Mwami Musalia nende Omwami Wetang'ula nende ababunge bano bosi khuli halala. Neyo wenyene witenjile iyo notsiena. Witenjile wenyene notsie mumulano, mutsikholo, babatobo, babanduchi. Hiyo vitu ya ujinga hiyo. Wibula nomwana wenyu yebula. Omwana wenyu yanyala okhwibula elira eshe nyina mwana. Akulisheza mwana, akulishe nyakukhulu. Naolaya, naokhupa tsikhofi. Wowe yebulanga, nasi ndibulanga. Mpaka uangalie boma yako. So hii vitu ya ukabila, ukabila haikusaidie wewe. Mtu akifanya maendeleo, wakati nilijenga hiyo secondary school hapo, naitakuwa wale watu wanaenda huko. Ndaulanga bandu batsitsanga Malava Secondary School khusomera ikorofa ndomba. Hakuna, kila mtu ana uhuru wa kupeleka watu. Sasa hii ukabila, baba toba, baba inamsaidia nini? Ni kama hiyo, mngechagua mimi kuwa gavana mara pili kwa nini? Mimi natoka kwa kilani kadogo, hata sitaki kuongea. Hata hatufiki 2,000, lakini nimekuwa hapa gavana mara ngapi? Na mlifanya gavana kwa nini? Si mlifanya gavana kwa nini? Maendeleo, si ndio? Nani anakuambia mwana wewe? Ndio mwana wewe mwenyewe anyaluka na imbale. Imbale yo matera ikosanga. Sikosanga tawe. Saa hii serikali imeanza kuangalia hapa Malava. Wacha nikuambie wale, Inyangala yako hapa. Huyu Inyangala si ni PS, anatoka hapo na mkhana wewe, mkhana mtoto, wacha ikamunywe. Abali zanga ke Inyangala ni wina? Haya, wacha niangalie hao wengine. Ryan Malulu, uko hapa? Ryan, kijana. Unajua huyu ni kijana wa Malulu? Chimaka iko hapa. Na Tumbo, Chimaka na Tumbo uko hapa. Kangwana iko hapa. Kangwana. Unaona hawa? Unaona hawa? So huyu alikuwa amesimama. Huyu alikuwa amesimama. Huyu amekuwa amesimama. So walikuwa wanatafuta hii kiti ya Indakwa. Tukasema hapana. Keki.
Kwa serikali ni kubwa, hatutaki tucompete, tutakuwa na nafasi ingine 2027, lakini mkae, serikali ni kubwa, kila mtu atapata kitu. Huyu sasa, huyu ni commissioner wa KRA kuanzia wiki iliyopita amepewa na Rais William Ruto, si ndio hiyo? Nembe yangu nguo bola niba
Watu wa Kimirembe, leseni commissioner wa KRA kuchaka tarehe 4 for the next 3 years. Serious asante. Ekura kuwina. Asante.
alale pena alitenje na ila opposition ibaia ndekele tena wewe bangana wewe bana mulirano Malava uno yakajusiwa mu parliament tinga research officer niba nimbe ya nguo
Yes, bana beru viongozi befu, bana beru mulembe. Kweli omwami Oparanya sana kata tawe ese nakalukha parliament khukasi nakholanga mana khwalitsa bulayi, khwetsa khulia bulayi bana befu, kura khundakwa Alhamisi khupire kura Ndakwa khunyole matunda malayi malayi ka serikali.
embolango ve uno kimwamanya kangwana uno lano kwenyanga batia enjenja makuwa kama somo atia injeleka akalukha ino achereka ingo achereka nimbe yanga nguo
Abandu bemala bamirembe. Papa weru we kaunti niye ulakayanga. Papa nakhwela omuswasi ubolanga orishina. Nefwe sikhulitsa khupira Ndakwa ekura. Yesi ache ibweni. Ese nakhupanga asandi, asandi khu president, asandi khu PS, asandi khu mwami Oparanya, asandi khu serikali yosi. Nyasaye amulinde Kongo.
kana mapesa kalabalizanga balazito kunyena Malava kana bana nakembolela kwa bantu baje abantu ba opposition babane ebisala bino byose bitena. Aya nomwana wenu ulo ni PS tayari PS wa university yose cha Kenya nguo uyu nimba ya.
Abashere bebulasikura Kabarasi mulembe mulembe kenjenda mlomekhola shimulolanga mumulera Ndakwa shikhulakhola alala ebindu shibilatswania mulamba Ndakwa mukhonere naye kazi mulamba Ndakwa khole khundakwa ndani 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 Ndakwa Ndakwa.
Sasa hawa hao wote wamepata kazi, si ndio? Lano unanatira kuma bantu barano, unatira mu barano kula barano, unatira kuma barano, unatira kuma 10 kulole PS. Abantu bamala banyuma mutira ibe bana betu nimbona mwenye kuja opposition mbo muda olango bulayi ebwene mtakuwa na njaa tumulandire buwo Oparanya kiampola mulanga mutye mwighala omwami Joab Manyasielani hajafika. Omwami Joab Manyasi hajafika. Bo bana befu nimalira mjue ya kwamba tuko pamoja na tuko pamoja kwa serikali. Nataka mshikilie hapo. Tunataka Kakamega yote iwe kwa serikali na Western kwa jumla. Muryoko lenye.
Oye! Kabras oye! Asante sana. Sasa tuko kwa kipindi cha si namna hiyo. Watu wametembea hapa, wafupi, warefu, wanono, wembamba, weusi, weupe, wote wa aina yote, si namna hiyo. Wamezungumza, wameomba kura, wameangalia. Sasa ni nyinyi watu wa Malava kuwapiga msasa.
Mumefika wakati wa kuwapiga nini? Mumebiki kabisa kule ha? Kule juu ingine, no? Sasa tarehe 27 tunataka nyinyi mtoe uamuzi wa manufaa, uamuzi ambao utaheshimika na uamuzi ambao utakuwa wa maana kwa watu wa Malava, kwa watu wa Kakamega County na kwa watu wa Magharibi na kwa Kenya. Tunaelewana kabisa? Tunataka kiongozi ambaye atakuwa na mawazo ya maana kwa bunge. Tunataka kiongozi ambaye atazungumza na Mheshimiwa Rais bila shida yoyote. Tunataka kiongozi ambaye ataaminika. Wewe tafakari. Tafakari haya. Mheshimiwa Rais yuko pale, anazungumza na watu. Akishazungumza na watu, aweke glass pale. Na Ndakwa amekaa pale. Aende nje kidogo arudi. Sasa nataka ajue glass yake ya maji iko sawa. Sasa wewe tafakari, ikiwa utaweka mtu ambaye haaminiki, president atakubali kukunywa hiyo maji tena akirudi? Sasa natoa hiyo example, mfano huo, kusema kwamba tunataka mtu ambaye atakuwa kwa serikali aaminike na serikali, ili tujue kwamba hakuna mambo ya kuwa na wasiwasi, kwa sababu kiongozi ambaye Malava wametoa ni kiongozi ambaye kila mtu anamwamini. Jambo langu la tatu, hii kura ni ya Malava. Hii kura ni ya watu wa Malava. Kwa ballot paper ambayo mtaiona tarehe 27, sura ya Mudavadi haiko kwa ballot paper. Sura ya Oparanya haiko kwa ballot paper. Sura ya Farouk haiko kwa ballot paper. Sura ya Khalwale haiko kwa ballot paper. Sura ya Natembeya haiko kwa ballot paper. Zile zitakuwa pale, alama ambayo itakuwa pale na picha ni ya vijana, watoto wa Malava ambao walikuwa wameweka stakabadhi zao kwa IEBC. Kwa hivyo mtu asijaribu kusema kwamba hii kura ni ya watu wa Malava against Mudavadi. Hii kura ni ya watu wa Malava against so and so. Hii kura ni ya watu wa Malava. So the decision is in your hands. Sasa tuko kwa ile hali ya hatari. Kuduchi hene hata. Niba ni mukibanda kwakingiraho mukebi hakuna abuyi akubaga kisara chocho pa pa arore nikisingira. Segaweza ndio anaho yibukirukuche kumukibanda nuwaje mukibanda wakuhenza wakora pa pa kitasingira amanya wa budinyu bwe hano. Mwabuguri irudwa. Irudwa ma kora uzande ma akara makatigara kagodo kaandika rabu akara ndi ma mwaka duka hene ya. Mumefika pale sasa. Sasa hapo ndio nyinyi mnafanya nini? Mnaamua. Kwa hivyo mimi nataka niwaambie, tumeomba, tumetembea. Huyu Ndakwa ameomba, amezungumza. Oparanya ameomba, Rais wa Jamhuri ya Kenya ameomba, Wetangula ameomba, sisi wote tumeomba. Bandu wa Kabarasi, basiani befwe, bakana befwe, numuyanza kukubiri Ndakwa ikura. Tunaomba kwa unyenyekevu kabisa, Tafadhali tushikane, tumpee hiyo kura. Kwa hawa vijana wawili watatu ambao Oparanya amegusia hapa, amesimamisha Shimaka, amesimamisha Ryan, amesimamisha Kangwana, alafu msichana wetu Beatrice Jangala. Kwa hii maneno tulikuwa tunasukuma, na wengine leo mliniona hata asubuhi Nairobi, labda kwa runinga, nimerudi. Nilisema tutakaa hapa. Mheshimiwa Oparanya ametaja hapa, lakini pia Injendi Ryan alikuwa amezungumza akasema tumfikirie tofauti kidogo kutoka kwa pale kwa bunge. Kwa hivyo vile Oparanya amesimamisha ni ukweli, lakini sasa nataka huyu asimame hapa, nataka Kangwana pia asimame hapa. Shimaka amepata yake, mnataka rudi tena? Haya, unajua nukumara mamangana kwenya kumoromaga nukukora no, kwa sababu Rais wa Jamhuri ya Kenya na sisi tuliahidi hawa vijana kwamba hawatabaki nyuma, watabaki kwa serikali. Sasa nikisimama hapa, nataka niwaambie kupitia kwa Wizara ya Foreign Affairs na Wizara ya Elimu, huyu Kangwana ataenda kuwa Education Attaché Uganda kwa niaba ya serikali ya Kenya kwa ubalozi wa Kenya. Sasa Kangwana, macho yako ni mazuri, soma tu hii barua.
Basi ni barua ambayo imeandikwa nomination of education attaché to Kampala, Uganda Education Office. Following the creation of the Office of Education Attaché at Kampala, Uganda, the following person is therefore hereby nominated for posting to the office. Mr. Simon Kangwana Chimuche.
Sasa amesoma mwenyewe, ameona. Sasa sikumaliaho, huyu ni balozi. Sasa atashikilia education attaché ya Wakenya wote in Uganda. Si masomo yake ni mambo ya elimu, si yeye ni mwalimu mtaalamu. Sasa yeye atachunga masilahi na kila kitu ya Wakenya wote ambao wanasoma katika taifa la Uganda, kwa mauniversity zote, kwa mashule kule. He is the one responsible, na atakaa kwa embassy ya Kenya kule Uganda. Haya, unaweza keti sasa. Na huyu ni nani? Huyu ni nani? Huyu ni nani? Ryan. Huyu ni Ryan. Haya. Haya, soma hii barua.
For the appointment as Trade Attaché in Pretoria, South Africa. Pursuant to this communication, the ministry has proposed the appointment of Mr. Ryan Injendi Malulu to the position of Trade Attaché at the Kenyan Embassy in Pretoria, Republic of South Africa.